Hivi ushawahi kuona mtu mwenye roho mbaya? Na sio mtu tu, unamaanisha mtu wako wa karibu, kwa mfano mdogo wako, labda mwanao, usha experience ile roho anayoionyesha kwa wenzake. Sasa kama bado hujaelewa namaanisha nini, nataka ungane na mimi mwanzo mpaka mwisho kwenye hii movie yetu leo inaitwa Worlds Apart. Mimi naitwa Lil CK. Hakikisha umenifollow, umelike, lakini pia umesubscribe kwenye channel yetu hii hapa ili uweze kupata movie kila kukicha. Sasa tunaanza kama hivi. Movie yetu inaanza inamuonyesha huyu jamaa alikuwa anaitwa Nelly na alikuwa na kula zake hapa. Sasa anashuka huyu binti ambaye anaitwa Amanda, anamfuata hapa. Anakuja kumwambia kwamba umeanza kujifanya wewe ndo mwenye nyumba sasa hivi, umeanza kula hadi chakula na unakaa sehemu ambayo mimi nakaaga. Ni bora ungekaa kwenye hiyo siti ambayo anakaaga mzee wangu. Kwa nini umekaa kwenye siti yangu? So jamaa baada ya kusikia huyu binti anamwambia hivyo, akawa amemkunja hapo, anamwambia kwamba wewe na kuangaliaga tunaomba usiendelee kuongea maneno yote kwa sababu nitakupasua. Sasa tunataka kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea baina ya hawa watu wawili. Je, ni wakina nani? Sasa story inaanza inamuonyesha huyu Amanda alikuwa jikoni na anaangalia kama anataka kufanya kitu fulani hivi. Sasa akawa amechukua maji na ameyakinga hapo kwenye bomba alafu akayabeba. Sasa kwenye kuyabeba akajimwagia kwenye mguu maksudi kabisa, alafu akaanza kupiga kelele kwamba oh, nimeungua jamani, nimeungua. So akaja huyu mwanamke ambaye alikuwa kwenye hii nyumba. Sasa huyu mwanamke ni mpenzi wa baba yake na Amanda, sio mama yake mzazi, kwa sababu mama yake mzazi aishafariki. Huyu dada anaitwa Priscilla. Sasa anamwambia kwamba umefanya nini eh? Umejimwagia maji eh? Akawa anajaribu kumsaidia hapo. Sasa mzee wake pia akawa ametokea hapa, anamwambia wewe umefanya nini Amanda, umefanya nini? Amanda akabadilisha Kiswahili hapa, akamwambia kwamba Priscilla amenimwagia maji ya moto. So Priscilla mwenyewe akawa anashangaa, nimemwagia maji ya moto vipi wakati mwenyewe nimekuja kumsaidia? Mzee akaanza kukoroma kwa huyu binti kwamba umemwagia mwanangu maji ya moto vipi wewe? Kwa nini, amekufanya kitu gani? So huyu mtoto alikuwa anatengeneza drama kwenye hii familia. Yaani hataki baba yake aweze kuwa na mpenzi kwa sababu mama yake alishafariki, alafu anaona kama vile akiona mpenzi ana concentrate kwa mpenzi wake, anamsahau yeye kama mtoto wake. So kila mwanamke ambaye baba yake anamleta humu ndani anamtengenezea sababu ili aweze kuondoka. Kama huyu Priscilla sasa hivi ameshatengenezewa sababu kwamba amemwagia maji ya moto. Mzee amechukua mafuta hapo anamchua mtoto, anamuuliza Priscilla kwamba kwa nini umefanya hivi kwa mtoto wangu eh? Unataka umuumize, umeona? So Amanda hapa anasema kwamba huyu mwanamke ananichukiaga tu na alikuwa anatafuta sababu ya kuweza kuniumiza. Priscilla akawa anashangaa kwamba sijafanya hicho kitu, kwa nini nimesingiziwa kiasi hichi hapa? Akawa ameenda zake chumbani. Jamaa naye akawa ameingia chumbani hapo. Priscilla amejiandaa anataka kuondoka. Anamwambia kwamba unamsikiliza sana mtoto wako, uangalie hata upande wangu wa pili kwamba nimemwagia maji, ungeniuliza kwa nini nimemwagia maji. Umefika pale unasema eti mimi ndio nimemwagia maji, una uhakika ama uliona kitu ambacho nimekifanya? Mzee anasema kwamba wewe siku zote mwanangu ananiambia kwamba unamchukia, kwa hiyo mimi naamini kwamba umemwagia maji. Basi huyu demu akasema hamna noma, mimi ngoja zangu mimi niondoke, alafu endelea kukaa na mwanao hapa. Akawa anashuka zake, kushuka sebleni anamkuta Amanda alikuwa anacheza zake mziki, anasikiliza kupitia earphone zake hapo. Sasa huyu binti akamwambia kwamba sikiliza wewe Amanda, unachokifanya hichi leo utakiona ni sawa kwako, lakini kadri siku zinavyosonga mbele utakuja kujiona wewe ni mpumbavu sana. Amanda akasema kwamba sikiliza wewe, nishakwambia kwamba huwezi nipokonya mapenzi kwa baba yangu. Kwa hiyo cha kufanya, kwa sababu baba ameshakufukuza, ondoka zako. Na by the way, kwa kumuonyesha dharau, akawa ametoa zake pesa hapo na amempatia, anasema kwamba unaweza ukafanya hizi kama nauli. Sasa huyu mwanamke alivyosema kwamba kaa na hela zako, akawa amedondosha chini afu akaanza kupiga tena kelele. Mzee wake akawa ameshuka huku chini, anamwambia nini tena kinaendelea hapa? Amanda anasema kwamba huyu Priscilla ameangusha pesa zake, sasa mimi nimeokota nataka nimpatie. Anaanza kunitukania mama yangu, lakini pia anaanza kuniita majina ya ajabu. Mzee akasema kwani Priscilla tumeshaelewana kwamba mimi na wewe tayari tumeshaachana, basi uondoke umwache mwanangu peke yake, umeona? So hapa Priscilla akasema kwamba yani ungejua huyu kinyago wako anavyofanya mambo hapa ndani usingekuwa unamtetea kiasi hicho hapo. Mzee akaona ehe, umeona sasa, kumbe Amanda anasemaga mambo ya ukweli. Sasa hivi umeanza kumuita kinyago mbele yangu hapa, naomba uondoke mama. So unamuona hapo Priscilla kama ameondoka zake, lakini tunafahamu Amanda ndo alikuwa anatengeneza hii mitego yote. Sasa leo rafiki yake na Amanda anaitwa Lisa alikuja kumsalimia Amanda hapa. Amanda anampa story, anamwambia kwamba imagine yule mwanamke ambaye mzee alimleta hapa ndani eti kama mama yangu, basi nimeshamtengenezea sababu ameondoka. Sasa Lisa huyu rafiki yake anamwambia kwamba utakuwa unawafanyia hivyo wanawake mpaka lini? Mwache babako, anahitaji furaha. Yaani siku zote hivyo mamako amefariki, inabidi kuwe na mtu ambaye anamtunza mzee wako. Huwezi kumfanyia kila kitu wewe kama binti yake. Kuna vitu ambavyo anahitaji kutokea kwa mtu wake wa karibu zaidi. So Amanda anasema kwamba hapana, mama alishasema kwamba mimi ndo mtu pekee ambaye natakiwa niwe karibu na baba, kwa hiyo sihitaji mtu yoyote kwenye maisha ya babangu. So Lisa akamwambia kwamba sawa, hivi nikuulize kitu, wewe si una mpenzi wewe? Akasema ndio. Akasema sasa kwa nini kama babako alikuwa anakutosha, kwa nini usingekuwa unakaa na babako tu? Akasema kwa sababu mimi ni mwanamke alafu kuna vitu babangu hawezi kunifanyia. Basi akasema kwamba hata babako pia kuna vitu ambavyo wewe huwezi kumfanyia, kwa hiyo mwache wewe na wanawake wengine. Amanda anasema siwezi, na yani tena tuishie hapa hapa, sitaki tena kuelezea mambo. Jua tu yule mwanamke ameondoka na yoyote ambaye atakuja hapa ataondoka kwenye hii nyumba. Basi tunakuja kumuona pia mzee wake na Amanda hapa alikuwa na rafiki yake pia. Sasa mzee wake anamsimulia huyu rafiki yake kwamba oya, Yule mwanamke bwana amemwagia maji Amanda maji ya moto. Yaani nilijua tu yule mwanamke atakuwa na matatizo kwa sababu Amanda alikuwa ananiambia kwamba hampendi, umeona eh? Sasa rafiki yake anamwambia kwamba umechunguza kwamba ni kweli amemwagia maji ya moto, kwa sababu haiwezekani mtu tu amwagie maji ya moto binti yako bila sababu yoyote. Huyu mzee akasema hapana, Amanda alishaniambia kwamba yule mwanamke hampendi, kwa hiyo labda tu ni sababu za kuonyesha chuki kwake. Huyu rafiki yake akasema okay, sawa. Kama umeamua kufanya hivyo basi we ni maamuzi yako binafsi. Huyu jamaa akasema kwamba nishauri kitu, sio unaniambia maamuzi yangu binafsi. Akasema nikushauri nini na ushamtumua Priscilla? Priscilla alikuwa ni mwanamke sahihi sana kwenye maisha yako, ulikuwa ufahamu tu kwa sababu alikuwa anaonyesha care kwa mwanao, lakini pia alikuwa anakupenda kweli kweli. Sasa kama umeamua wewe mwenyewe kumfukuza, mimi sina cha kusema hapo. Huyu mzee akawa amebaki tu kuguna kwamba sawa, tutaona inakuwaje. Sasa tunarudisha upande wa pili kwa Amanda pamoja na mzee wake. Sasa mzee wake amemzoesha vitu vibaya sana Amanda. Kama hapa amempeleka binti mkubwa kama huyu, yote amembeba, ameenda kumlalisha hapo kwenye kitanda chake. Sasa Amanda kimoyomoyo anasema kwamba yani ona mapenzi ambayo ananipatia babangu, afu eti mtu yoyote nimruhusu tu mwanamke mwingine aje kuchukua hizi raha zote ambazo babangu ananipa, siwezi kabisa. So hapa Amanda akajifanya ameshtuka, anamwambia mzee wake kwamba baba, naomba uweze kulala hapa, tulale wote. Mzee wake pia akawa amelala hapa. Leo tena tunaona Amanda pamoja na babake walikuwa wanatembea barabarani huku, wameshazoea kufanya mambo mengi sana pamoja. Babake anambeba hivyo mgongoni, wanaenda wanakula ice cream. So haya ni mapenzi ambayo yanaonyeshwa na babake, lakini pia asubuhi anaandaliwa chai kama hivyo. Yani ni binti ambaye analelewa kimayai kweli kweli. Sasa hichi ndio kitu ambacho kinamfanya pia aweze kusikia wivu akimwona babake na wanawake wengine. Sasa leo tunaona kuna simu inaingia hapa, ilikuwa ya Agnes, na babake hapa alikuwa amepigiwa na huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni nani tutakuja kufahamu baadaye, lakini hakupokea simu ya Agnes. Leo tunakuja kumuona huyu Agnes amekuja kupaki gari yake kwenye nyumba ya babake na Amanda hapa. Babake na Amanda ameshuka na kuja kwa huyu mwanamke, anaanza kumfokea kwamba hebu tolee hiyo gari yako mbovu kwenye mlango wangu. Kwa nini hivi wewe sinishakwambia usije hapa? Kwa nini unakuja kila siku hapa? Basi huyu Agnes anasema kwamba mimi nakuja hapa kwa sababu kuna kitu nakudai, yani kuna kitu umetudhulumu. Kwa hiyo kila siku mimi show up hapa mpaka makubaliano yetu yatapokuwa sawa. Sasa tunataka kufahamu ni makubaliano gani ambayo wanayo baina ya hawa watu wawili. Basi hapa tunamuona babake na Amanda anamwambia kwamba toa gari yako, mimi niingize gari yangu ndani kwangu. So huyu mwanamke ambaye ni Agnes akawa ame give up, ametoa gari yake na akaondoka. Huku nakuja kuonyeshwa tena Amanda alikuwa na rafiki yake yule Lisa. Sasa hapa Amanda amemfuata Lisa kwao na anamwambia kwamba mzee wangu ameniambia eti kuna mwanamke anataka anitambulishe tena. Yaani ujue mzee mimi ananichanganya sana. Rafiki yake akasema ndio, mwache, babako anataka furaha kwa mtu mwingine, aweze kupata furaha kwako tu. Yaani lazima apate mwanamke mwingine ambaye atakuwa anampatia furaha. Kama nilivyokuambia kuna vitu huwezi kumfanyia babako, anahitaji afanyiwe na mtu mwingine. Basi hapa namuona Amanda anasikiliza, lakini bado anaona wivu, yani hataki kabisa mzee wake awe na mwanamke mwingine. Basi tunakuja kuonyeshwa pia mzee wake hapa anamwambia rafiki yake yule wa kiume, anasema kwamba oya, nahisi kama sasa hivi ndo wakati sahihi wa Amanda kuweza kumfahamu Andrea, kwa sababu huyu ni mwanamke ambaye anampenda sasa hivi na ni mwezi mzima tokea yule wa kwanza Priscilla aweze kuondoka pale ndani. Kwa hiyo nahisi ni wakati sahihi wa kuweza kumtambulisha kwa binti yangu. Basi huyu rafiki yake akasema ndio, kwa sababu Andrea ameonyesha mapenzi ya ukweli, basi mtambulishe kwa mtoto wako aweze kumfahamu pia. Basi leo huku ilikuwa ni siku ambayo Andrea anakuja kutambulishwa na mzee wake na Amanda akawa anamwambia Amanda kwamba leo anakuja Andrea. Kweli mlango ukawa umegongwa hapa, Amanda akaenda kufungua ule mlango na moja kwa moja akamkumbatia yule mwanamke ambaye ni Andrea. Hapo anaonyesha mapenzi mapema kabisa, yani kwamba oh, karibu sana mama. Andrea akawa anajiuliza, hey, nimefika tunaanza kuitwa mama bila hata kutambulishwa. Akawa amefurahi sana kimoyomoyo hapo, na mzee wake akawa amekuja akasema, Andrea, huyu ndo nilikwambia ni binti yangu wa kwanza kabisa wa kike, anaitwa Amanda na ni binti yangu wa kipekee kabisa kwenye hii nyumba. So huyu kimuona ndo kama jicho langu mimi. Andrea akawa anacheka anasema nashukuru kumfahamu, ngoja niwapikie basi leo. Akawa amepika hapo, amekula zao dina. Na siku ya pili tunaonyeshwa walitolewa out na babake na Amanda hapo. Sasa leo ndo drama ambayo Amanda alikuwa ameipanga kichwani kwamba kuna namna anamtafutia huyu mwanamke aweze pia kuondoka kwenye hii nyumba mapema. So leo hapo huyu mwanamke anasema ngoja nika change dresses hapa. Umeona? So Amanda pia akawa anajifanya anaenda chumbani kwake, akawa anapishana na huyu mwanamke kwenye ngazi pale, lakini akajikwaa makusudi kabisa. Akawa amejifanya ameteleza na lengo lake aanguke, lakini huyu mwanamke akamwahi akamshika. So akawa anashangaa huyu mwanamke amenishika vipi, angeniacha nianguke. Babake ananyanyuka anamwambia wewe shida ni nini? Akasema nahisi hivi viatu alivyonunulia Andrea vimekuwa virefu sana, yani vinateleza sana. Basi mzee akasema okay, hivyo viatu ni virefu sana. Basi kama vipi ngoja tuvitoe. Andrea akasema ngoja nimbadilishe chumbani, afu ndaangalia size ya viatu gani ambavyo vinamfaa zaidi huyu mtoto. So akawa amempeleka chumbani kule, anambadilisha viatu, na huyu binti akaishia pale mlangoni kwake, akamwambia Andrea aweze kuishia hapo. Akaingia pale akaanza kujisemesha mwenyewe kwamba yani kwa nini huyu mwanamke amenikamata pale, mimi angeniacha nianguke ili niweze kumtafutia sababu pale pale. Sasa akawa anajiongelesha mwenyewe kwa sauti kubwa. Kumbe hii ndio ilikuwa plani yake Mpya kwa huyu mwanamke ambaye ni mpya kwenye hii nyumba, umeona, inamaanisha Andrea. Sasa leo alikuwa na baba yake hapo anacheza cheza michezo yao hapa na Andrea amefika hapo anasema kwamba guys, mimi naenda kunyosha nguo, kama kuna mtu anahitaji nguo yake ninyoshe basi aniambie mapema. Basi mzee wake akamwambia kwamba amini huyu mwanaume wake akamwambia, mimi unafahamu wewe ndio una decide mimi nivae nini. Kwa hiyo kama unahisi kuna nguo ambayo unataka mimi nivae inahitajika kunyoosha, basi inyoshe mapema. Amanda pia akasema mimi nikuletee gauni langu uweze kuninyoshea. Basi Andrea akasema haina noma, naomba uilete mapema ninyoshe sasa hivi. Basi kweli Amanda akawa ameenda kuchukua gauni lake jeusi akawa amempatia Andrea kwa ajili ya kuweza kunyoshwa hapo. Sasa akati Andrea ananyosha, Amanda akawa amerudi chumbani kule kwa Andrea, akawa ana sababu nyingine, anasema kwamba nina cheni yangu hapa, naomba unisaidie kuifunga kwa sababu nashindwa kuifunga. Amanda akawa anashangaa, kuifunga cheni leo unashindwa? Okay, akawa anaifunga pale, lakini kumbe Amanda alikuwa na mawazo mengine kichwani. Akawa amechukua ile pasi kwa sababu ilikuwa imesimamishwa, akailaza kwenye ile gauni lake ili liweze kuungua. Yaani hizi zote ni kumtafutia sababu tu Amanda aweze kuondoka, I mean Andrea aweze kuondoka kwenye hii nyumba. Basi baada ya kufungwa hapa akawa amempoteza potezea muda, akawa ameondoka. Kweli Andrea anakuja kusanuka kwamba anatakiwa kuendelea kunyosha, anakuta ile nguo imeshaungua kwa sababu pasi ilikuwa imeshalazwa kwenye nguo wakati yeye alikuwa ameisimamisha. Sasa anajiuliza hapa, kwa nini, mbona hii pasi nilisimamisha imelalaje sasa? Akawa amepotezea hiyo issue hapo. Mzee wake hapa alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kuvaa, I mean Amanda akawa amemfuata mzee wake anasema kwamba vipi lile gauni ambayo ameninyoshea Auntie Andrea liko wapi, mbona silioni? Andrea kama ametokea hapa anamwambia kwamba lile gauni nimekuwekea kwenye kochi kule kwa sababu niliona nimekuita chumbani kwako ulikuwa hujatoka. Akasema okay sawa, ngoja nikaichukue. Basi Amanda akilini kwake anajua kabisa ile gauni itakuwa limeungua na tayari sababu imeshatengenezwa kwa ajili ya Andrea kuweza kuondoka kwenye nyumba. Lakini maajabu ni kwamba amefika nalo chumbani kwake analikagua hakuti hata doa moja. So anajiuliza, hii si niliona kabisa linatoka moshi, yani linaungua, sasa mbona hapa sioni doa lolote? Kumbe Andrea kuna kitu alikifanya kwenye ile gauni. Sasa tutakuja kufahamu ni kitu gani ambacho alikifanya Andrea. So amevaa hapo, ikabidi aje pale kwa sababu ameshindwa kabisa kwenye hiyo mission ambayo alikuwa anaitaka kuifanya. So hapa akasema kwamba jamani, mimi nahisi kama siwezi nikatoka out na njaa sana. Kwa hiyo kama Andrea, kama unaweza ukanipikia chakula, yani unipikie spaghetti kabla hujaondoka ningefurahi sana. Andrea akasema chochote kwa ajili yako mimi nitakufanyia. So kweli namuona Andrea hapa kama ameenda zake jikoni anatayarisha kile chakula. Sasa tunamwona tena baadaye Amanda akawa amerudi pale jikoni, amekuja kumtafutia tena sababu, yani kumpotezea muda pale. Andrea akasema samani, Auntie Andrea, kuna maswali yananishinda sana kuyafanya pale, kama unaweza kunisaidia ningefurahi kweli kweli. Basi Andrea akawa ameenda moja kwa moja kwenda kumsaidia kufanya yale maswali ambayo amesema amemshinda, lakini akatengeneza tena sababu, akajifanya anakohoa hapa, anataka kutapika. So akasema kwamba ngoja mara moja niende chooni. So Andrea akamwambia kwamba sawa, nenda chooni mara moja afu uje tumalizie haya maswali. Kumbe alikuwa haendi chooni wala nini, akaelekea jikoni na lengo lake ni kwenda kuharibu kile chakula ambacho Andrea amekipika. So akachukua pilipili ya kutosha hapo, lakini pia akachukua chumvi akachanganya kwenye kile chakula ili wanapokula waone kasoro, alafu itakuwa ni sababu ya kuweza kumtafutia sababu ya kuondoka humu ndani Andrea. Sasa cha kushangaza ni kwamba walipomaliza kupika pale na chakula kimewekwa mezani wakawa wanakula, Amanda anajua kabisa hapa lazima Andrea tutamuumbua, lakini cha kushangaza anakula kile chakula kilikuwa kizuri kweli kweli, na mzee akaanza kukisifia kwamba da, sijai kula spaghetti imepikwa vizuri kama hii hapa. Au unasemaje Amanda? Kweli si ndio eh? Amanda akasema ndio, chakula ni kizuri sana. Lakini huku tunakuja kumuona amerudi chumbani kwake akaanza kujiuliza, kile chakula nimekiwekea pilipili, nimekiwekea machumvi, kwa nini mbona tumekula kilikuwa sawa tu? Huyu mwanamke ni mchawi nini? So hapa Amanda kama amejiuliza kichwani kwake kwamba yule mwanamke atakuwa labda ni mchawi au kitu kama hicho hapo. Ghafla Andrea anatokea hapo, alikuwa anamsikiza kwa sababu alikuwa anaongea kwa sauti kubwa, akasema no mama, sio mchawi, wala usijiumize kichwa kujiuliza nimefanya kitu gani. Mimi nilikuwa nimekusoma tokea siku ya kwanza ulivyokuwa unanifanyia drama zako pale ndani, na haya mambo nilikuwa nimeambiwa na rafiki zangu baada ya kuweza kusimuliwa na baba yako kwamba kila mwanamke anayekuja kwenye hii nyumba wewe unamtimua, yani yeye ndo anakuwa anaonekana mbaya. Kwa nini? Yani haiwezekani wanawake sita wanakuja kwenye hii nyumba ni wapenzi wa baba yako, alafu wao ndo wanaonekana wana changamoto. Nikajiuliza kitu gani ambacho kinaendelea, lakini nikajua kwamba wewe ndo utakuwa tatizo. So hata siku ya kwanza ile umetengeneza sababu ya mimi kutaka kuonekana nimekuangusha pale kwenye ngazi. Nilivyokuona umeingia chumbani ukaanza kujiongelesha kwamba ulikuwa unataka mimi niweze kuonekana mbaya siku ile pale. Lakini achana na hayo. Siku ile ambayo mimi napasi nguo yako ulikuja pale ukajifanya kama unataka mimi nikusaidie kufunga cheni, lakini lengo lako lilikuwa ni kunisababishia matatizo pia. Ukaweka pasi ile kwenye nguo yako ili mimi nionekane nimeunguza nguo yako, yani sitaki wewe utoke out na babako, si ndio? Lakini guess what, nilimpigia rafiki yangu nikamtumia vazi lako lile na size na kila kitu, akaniletea vazi jipya, ndio maana uliona lile vazi lilikuwa halijaungua wala nini. Lakini pia achana na hayo yote, ile siku umeniambia eti nikusaidie mahesabu, umeenda jikoni ukaanza kuweka pilipili na umeweka chumvi kwenye kile chakula. Mimi niliona kabisa kwa sababu nilikuja kukuchungulia, so nikaamua kumwaga kile chakula nikapika upya, so nikakushinda wewe. Sasa hivi unajiuliza eti mimi ni mchawi. Mimi sio mchawi, lakini nimeshajua tabia yako ni ipi, na wanawake wote wanaoondoka kwenye hii nyumba ni kwamba wewe ndio unawatafutia sababu. Sasa sikiliza nikwambie kitu, kabla baba yako hajafahamu unaowafanyia wanawake zake wakija hapa miaka yote hiyo hapo, ni bora ujirekebishe tabia yako, kwa sababu ukijirekebisha mimi sitomwambia chochote, lakini kama utaendelea kufanya drama basi ujue kabisa mimi ndamwambia babako kitu ambacho unawafanyaga wale wanawake wote ambao walikuwa kwenye maisha yake. Basi tunamwona Amanda hapo akaanza kulia kwa sababu ukweli wake umeweza kufahamika. Basi huku nakuja kumuona Andrea kama amekutana na rafiki yake yule, bwana nikupe umbea bwana, nilikuwa sahihi kwa kuhusiana na yule Amanda kwa sababu nimekuja kumchunguza na nimegundua kwamba yeye ndo anatafutaga sababu za wanawake wa baba yake kuweza kuondoka kwenye ile nyumba, kwa sababu matukio matatu yote nimemfuma. Basi rafiki yake akaanza kucheka akasema, nilijua pia yule mwanamke anaonekana ana matatizo sana akiwa mtu mzima, kwa sababu ana wivu sana, umeona, ni mselfish, yani ni mtu mbinafsi sana. Basi huku nakuja kumuona pia rafiki yake na Lisa alikuwa na Amanda hapa. Amanda amemfuata huko, anamwambia kwamba imagine yule mwanamke amejua kila anachokifanya kwenye ile nyumba, ni sababu zote nilizokuwa namtengenezea ili aweze kuondoka ameshazifahamu, umeona. So Lisa akamwambia umeona sasa, yote matokeo yake ndo haya hapa. Sasa cha kufanya ni kwamba kwa sababu yule mwanamke ashajua unafanya kitu gani, ni bora tu uangalie na ukubali wewe kwenye maisha ya babako, kwa sababu mbali na hapo atamwambia babako ukweli, afu wewe utaonekana mbaya siku zote, umeona. So hapa akasema hapana, lakini namtafutia tu sababu nyingine, mimi siwezi kukubali kabisa eti yule mwanamke akae na babangu miaka yote, wewe subiri tu. Sasa leo tunamuona Amanda alikuwa amekaa zake hapa anaangalia TV, mlango unagongwa pale nyumbani kwao. So ameenda kufungua, anamuona huyu jamaa alikuwa amemuulizia mzee wake hapa, anamwambia kwamba samahani, nimemkuta mzee fulani ambaye ni mzee wake na Amanda. Akasema ah, huyo mzee unayemuulizia wewe wa nini? Umeona? So hapa huyu jamaa yetu ambaye anaitwa Nali akasema huyo ni mtu ambaye namtafuta kwa muda mrefu sana, kwa hiyo kama hapa ndipo anapoishi basi nilikuwa namhitaji. Lakini mzee wake alikuwa ameshasikia kuna mtu ambaye alikuwa anaongea hapo sebuleni, so akawa ameshuka hapo. Nali baada ya kumuona tu mzee hapa akawa amemkumbatia akasema baba, umeona. So mzee akawa ameshangaa, baba tena vipi? Amanda mwenyewe akawa ameduaa, baba vipi? So amekaa hapa akawa anajieleza. Nali akaanza kusema kwamba mimi ni mtoto wa mwanamke fulani, akawa amemtajia pale. Huyu alikuwa ni mwanamke wa zamani wa huyu mzee wake na Amanda. So akasema kwamba mama yangu amenipa maagizo kwamba nije kutafuta unapoishi, akanipa address, akanipa jina lako halisi, umeona na mimi ni mtoto wako ambaye uliniacha kule kijijini. So mzee hapa akawa anashangaa kwamba da, ina maana kumbe yule mwanamke hakutoa ile mimba kama alivyokuwa ananiambia anatoa. So akawa anampa story hapa huyu kijana wake Nali, lakini pia Amanda alikuwa anasikia hapo, anasema kwamba kama ndio wewe mwanamke ambaye amekuagiza hapa, basi kweli alikuwa ni mpenzi wangu wa zamani. Yaani mama yako na mimi sio kwamba nilikuwa nimekutelekeza, hapana. Tulikuwa wapenzi mimi na mama yako, alafu kipindi hiyo tulikuwa tunasoma. So tulipokuwa tu kwenye mahusiano yetu aliweza kupata ujauzito. Sasa kwa sababu tulikuwa wanafunzi, basi wazazi wake walisema kwamba lazima atatoa hiyo mimba, umeona? Lakini huyu mwanamke alikuwa hataki kutoa hiyo mimba na mimi nilikuwa niko tayari kuweza kulea hiyo mimba. Sasa kitu ambacho kilitokea ni kwamba baada ya miezi kadhaa niliona yule mwanamke haonekani sehemu yoyote. Nikaja gundua kwamba wazazi wake waliweza kumhamisha kile kijiji ambacho tulikuwa tunakaa pale. Mwisho wa siku mimi nilifahamu kwamba lazima mimba itakuwa ilikuwa imetolewa, lakini kumbe mimba ilikuwa haijatolewa na wewe hapa ndo kijana wangu ambaye umekuja wewe kunitafuta hapa, umeona? So akawa amewapa story hapo yote. Amanda kama amesikia mambo yote akaanza kupiga kelele, akasema hapana, haiwezekani. Akawa ameondoka ameenda chumbani. Umeona, akaanza kulia kule kwa sababu huyu binti ni mbinafsi sana. Yaani hapa anatakaga akae mwenyewe awe peke yake, hataki kabisa babake awe na mtoto mwingine wala mwanamke. So akawa analia hapa, anasema kwamba baba, haiwezekani, yule sio mtoto wako, amekuja hapa tu anataka kuja kuharibia maisha yako, naomba uweze kumfukuza. Babake akasema hapana, siwezi kwa sababu ni kijana wangu, yani kama ameagizwa na yule mwanamke na tutaangalia utaratibu wote, kama kweli vitu wanavyosema ni sahihi basi ni kweli ni mwanangu, kwa sababu mama yake alikuwa mjamzito kipindi ambacho tulikuwa wanafunzi, umeona. So hapa Amanda akazidi kuchanganyikiwa, umeona. Kama ameshuka huku chini kwa ajili ya kumfukuza mshikaji, ghafla tunamuona Andrea alikuwa ametoka na ameingia hapo. Sasa Amanda akageuza kuelekeo, akawa baada ya kwenda kumwambia jamaa aondoke, akawa amemkimbilia Andrea, akawa amemkumbatia pale, anasema mama, hebu muangalie yule aliyekuja hapa, anasema eti kwamba yeye ni mtoto wa baba, umeona. So Andrea akasema nini, unasema kitu gani? Mzee wake pia akawa amesogea hapo. Jamaa akasema kwamba ndio, huyu ni mwanangu ambaye nilimpata muda mrefu sana uliopita, umeona. So tunamuona hata Andrea hapa akawa ameshtuka kwamba he, huyu jamaa ina maana tayari ana watoto wawili, kweli inawezekanaje? So hapa tunamuona Amanda akawa Enda chumbani na Andrea hapa. Amanda anasema kwamba mama yule inabidi aondoke, hataki kuwa hapa. Yule mtoto ni muongo, yani yule ni kijana ambaye anataka tu kuja kuangalia ama kuja kuiba mali za baba yangu hapa, tunatakiwa kumfukuza. Andrea akasema hapana, inabidi tuangalie, tumchunguze, kama kweli atakuwa ni mtoto wa baba yako basi haina njia, kwa sababu atakuwa ni damu yako pia, haina budi kuweza kumruhusu kwenye hii nyumba, lakini kama kweli atakuwa ni muongo basi ataweza kuondoka. Kwa hiyo inabidi tujipe time tuweze kufahamu ukweli. Kweli tunamuona hapa Andrea kama ameenda kuongea na yule mwanaume wake. Kweli jamaa yetu akaanza kujieleza kwamba mimi nilikuwa na mwanamke kitambo hiyo shuleni na nilimpatia ujauzito. Sasa mimi nilifahamu kwamba kwa sababu wazazi wa yule mwanamke walisema atoe ile mimba, mimi nikajua alikuwa ameitoa ile mimba na alipotea ama alitoweka tu ghafla, sikuweza kumuona tena. Sasa hivi nimekuja kumuona huyu kijana wa kiume ambaye alikuwa ananitafuta muda mrefu, anasema ni mwanangu. Siwezi nikasema eti ni uongo kwa sababu nilikuwa na yule mwanamke kweli, na inaonyesha huyu kijana ni ametokea kule na huyo ni mama yake. So Andrea pia akawa anasema kwamba inawezekanaje kuwa hivi? Umeona? Jamaa akasema kwamba kama kweli unanipenda hutoangalia watoto ambao ninao mimi. Jua kwamba mimi nakupenda, lakini pia huyu ni mtoto wangu. Kwa hiyo haina budi kuweza kumkubali kama unanikubali mimi. So Andrea akawa amechoka hapa, umeona? Tutakuja kumuona leo Andrea alikuwa na rafiki yake yule pale, na rafiki yake anasema kwamba du, yani jamaa tayari ana watoto wawili, sasa itakuwaje? Andrea akabaki kushangaa akasema hata mwenyewe sielewi hapa. Rafiki yake akamwambia lakini kama unampenda mshikaji ana roho nzuri sana, inabidi tu ukubaliane nayo hayo yote. So Andrea akasema lakini mimi nahisi bado moyo wangu unahitaji kuwa na mshikaji. Sasa mimi sioni haya mengine kama ni changamoto kwangu. Huyu rafiki yake akasema sawa, sasa hivi nadhani Amanda atakuwa ameshapata mtu wa kugombana naye mwingine pale ndani, atakuwa ameachana na wewe sasa hivi kwa sababu tayari ligi nyingine imeingia. Basi wakawa wanacheka hapa kwa pamoja. So leo tunamuona jamaa yetu kama picha yetu ilivyokuwa imeanza pale, mshikaji alikuwa anakula pale baada ya kukubaliwa pale kwenye ile nyumba kwamba ni mtoto wa yule mzee. Sasa anakula zake hapa na enjoy. Amanda amekuja hapa anamwangalia jicho baya, akawa amemsogelea pale, akaenda akachukua ile maji ambayo ilikuwa karibu na mshikaji akammwagia, akamwambia kwamba yani umekaa kwenye kiti changu ambacho mimi nilikuwa nakaa nakula siku zote, ni bora ungekaa kwenye kiti cha mzee hapo. Unakaa kwenye kiti changu afu unakaa kwenye hii nyumba na relax hivyo, unadhani sisi tunakuhitaji? Uondoke kwenye hii nyumba. Basi jamaa akamshika Amanda akamweka ukutani, akamwambia wewe sikiliza, usinizoee kiasi hicho hapo, umeona? Mimi nakuangalia tu siku zote unavyonifanyia mambo yako, alafu usizani nashindwa kukupiga, nitakupiga nitakuumiza. Amanda akasema nataka uondoke kwenye nyumba, mimi sikuhitaji. Akasema kwamba utaondoka wewe, mimi siwezi kuondoka. Tunamuona Amanda kama amepanda chumbani kule, amechukua begi la mshikaji akawa ameenda amelitupa nje. Lakini jamaa yetu Nali alikuwa hajafanya chochote, akaamua kukaa zake, akawa anaangalia zake TV tu pale. So Amanda amerudi akasema nimeshakuwekea begi lako nje, inamaanisha unatakiwa uondoke. Jamaa yetu akanyanyuka akasema sikiliza nikwambie kitu. Umepeleka begi nje, mimi nimekaa kimya. So niache mimi naangalia zangu TV hapa. Kwa wakuondoka kama wakuondoka kwenye nyumba utakuwa ni wewe, kwa sababu mimi ndo mkubwa kwenye nyumba. Kwa kama unaondoka mama ondoka mwenyewe, na nishakwambia kwamba usinizoee. Akawa amemshika pale. Umeona, akawa amemtishia, amempa maneno makali, akamwambia kwamba acha kuwa na wivu. Umeona, kama mimi ni mtoto yule mzee na wewe ni mtoto yule mzee, inabidi tukae tuelewane hapa. Lakini kama unajiona una wivu sana, inabidi wewe ndo uondoke, mimi siondoke kwenye hii nyumba. Andrea kama ametokea hapo, anaona watu wawili wagombana hapo kinoma noma. So akamwambia kwamba mtulieni, mbona mnakuwa na mambo ya ajabu nyie? Nyie si ndugu, inabidi mtulie. Amanda akasema mimi sio ndugu yake huyu, mimi nataka yeye aondoke. So tunamuona hapa baadaye mzee akawa na kikao cha kuweza kukiamua, kwa sababu watu wawili hapa ndani hawawezi kuelewana kabisa. So Amanda hapa anakazana, anasema kwamba mzee, inabidi uamue kitu, kama huyu anaondoka au mimi naondoka, kwa sababu siwezi nikakaa na huyu hapa ndani hapo eti unasema eti ni mtoto wako wakati sio mtoto wako. Leo Lisa rafiki yake na Amanda akawa amekuja hapa, na Amanda anampa story nzima kwamba eti yule jamaa anajifanya yeye ni mtoto wa baba yangu, yaani mimi simtaki, simuhitaji kwenye hii nyumba. Lisa akasema inatokea ufurahi, umeshapata ndugu afu wewe hutaki tena mambo. Inabidi ukubaliane na ukweli kwamba yule ni ndugu yako. Amanda anasema hapana, mimi niko peke yangu wala sina ndugu yoyote. Basi tunamuona leo hapa Amanda amemfuata mshikaji tena sebleni, anamwambia kwamba vipi, inabidi uondoke kwa sababu mzee wangu nishampa option kwamba mimi au wewe uondoke, na hawezi nifukuza mimi, wewe lazima tutaondoka. Kwa hiyo ni bora uwahi mapema uchukue begi lako uondoke. Jamaa akasema okay, ngoja pakucha afu tuone nani ataondoka kwenye hii nyumba. So tunaona leo asubuhi pamekucha hapa, Amanda ameamka amechukua vyombo anavigonga gonga hapa, anasema jamani, amkeni amkeni amkeni, kwa sababu siku imefika ya huyu kiumbe kuondoka kwenye hii nyumba. Akanamwambia mshikaji wetu Nali anamwambia kwamba ondoka. Umeona babake pia akawa ameshuka hapa, anamwambia Amanda, una shida gani wewe kichwani kwako? Amanda akasema mzee, nimeshasema huyu jamaa anatakiwa aondoke hapa ndani, mimi simuhitaji. So Nali akawa anamwangalia the way Amanda anavyopiga kelele hapo, lakini mzee wake hata amsikiliza, anamwangalia tu, umeona. So tunamwona Andrea ameshuka hapa, anasema Amanda, kwa nini unafanya haya mambo yote? Amanda ameshikilia lile lile swali lake kwamba anataka mshikaji aweze kuondoka. So akasema kama mnaona kama huyu jamaa kuondoka ni tatizo, basi mimi ngoja niondoke zangu. Akawa amepandisha chumbani, amechukua begi lake na anatishia kuondoka yeye.
Umeona, anasema mimi ndaondoka zangu. Ghafla anaingia yule mwanamke ambaye anaitwa Agnes. Tulimuona mara ya kwanza alikuja kwenye hii nyumba ya huyu mshikaji, akasema kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa, yani kuna kitu ambacho mshikaji anawanyima hawa kina Agnes. So hapa kumbe Agnes anamwambia Amanda, anasema Amanda, naona una begi lako uko tayari kuondoka, Ndugu zako tumekufuata, unatakiwa tuondoke na wewe kwa sababu tokea mama yako afariki, unafahamu kwamba huyu sio mzee wako. Yani mama yako alikuwa na huyu mwanaume kwenye mahusiano. Sasa baada ya mama yako kufariki ilitakiwa wewe urudi kwa ndugu zako, lakini huyu jamaa amekung'ang'ania, yani ameamua kukaa na wewe, lakini huyo sio baba yako, inabidi urudi kwenu. So Agnes hapa anaongea ukweli wote, Amanda ambao alikuwa ufahamu. Amanda mwenyewe anashangaa kwamba huyu sio baba yangu. Basi jamaa anamwambia kwamba usimsikilize huyo Agnes kwa sababu ni mpumbavu na umekuja hapa kwa ajili ya kumuiba mwanangu, si ndio? Naomba uondoke. Wakawa wanamfukuza hapo. Tunamwona na Nelly pia alikuwa anachangia kuweza kuwafukuza wakina Agnes hapo. So alikuwa anamtetea Amanda hapa baada ya kutaka kuchukuliwa na wao wakina Agnes, mpaka jamaa akawa ameumia hapo. So wanamuuliza vipi, uko sawa? Anasema mimi niko fresh. Basi Amanda akaanza kumpigia kelele mzee wake, anasema ina maana kumbe wewe siku zote usio babangu, alafu ndo maana unipendi, si ndio? Ndo maana unataka umlete mwanamke mwingine ili mimi unisahau, si ndio? Jamaa anasema kwamba hapana, mimi nakupenda siku zote na nahitaji kuwa na wewe, usimsikilize yule mwanamke. Anasema hapana, ameshasema ukweli kwamba wewe sio babangu na ndo maana ulikuwa uonyeshe mapenzi ya ukweli kwangu. Jamaa akasema wewe ni mjinga kiasi gani? Unataka nikuonyeshe mapenzi gani? Yote niliyokuwa nakuonyesha unadhani yalikuwa ni mapenzi ya madogo yale kwa mtoto, si ndio? Yaani wewe ni binafsi kiasi gani? Hivi unafahamu kwamba mimi nilimkuta mama yako akiwa na wewe na mama yako alinipa story kwamba wewe ulikuwa umepatikana baada ya mama yako kubakwa. So mimi niliamua kuchukua majukumu ya kuweza kumlea mama yako na wewe, lakini nilikufanya pia kama binti yangu, sikuchukulia kama mtoto wa pembeni. Alafu leo hii hapa unasema nilikuwa sikupendi. Unadhani nilikuwa sikupendi kweli? So Amanda hapa anafahamu kwamba kumbe yeye alipatikana kwa kubakwa, umeona? So kumbe hata majigambo yote ambayo anayafanya pale, Nelly ndo alitakiwa atambe hapo kwa sababu ndo mtoto halali. So akawa amepatwa na hasira sana, akawa amepandisha zake chumbani. Si mzee baada ya kumwambia ukweli binti yake, akawa amekaa hapo amechoka, anahisi kama amemkosea sana binti yake. Andrea akamwambia hapana, uko sahihi kwa sababu umemwambia kitu ambacho kitakuwa ni funzo kwenye maisha yake, kwa sababu alikuwa ni binti ambaye ana ubinafsi ndani yake. Sasa anatokea Nelly hapa anasema kwamba jamani, nimekuta hii barua hapa ameiandika Amanda, ameondoka, amesema kwamba eti umeona njia sahihi ya kuweza kuacha na furaha humu ndani ni kuondoka. So inabidi tukamtafute jamani. So tunaona hapo amepanda gari wakawa wanaenda kuingia mtaani kumtafuta Amanda ambaye alikuwa ameondoka. So jamaa yetu akawa amempigia Agnes yule aliyekuja kumtafuta Amanda pale, yani anataka kumchukua. Akawa anampa onyo, anamwambia kwamba kama wewe ndio umemchukua Amanda basi naomba umrudishe kwa sababu nitakufanya kitu kibaya sana. So mzee tunamuona kumbe alikuwa anampenda sana binti yake, japokuwa binti yake ndo alikuwa na matatizo. Sasa jamaa yetu Nelly pia bila kuwa na ubinafsi, kama alikuwa anafanyia mambo mabaya na Amanda, akawa ameingia mtaani pale anaonyesha watu picha ya Amanda kwamba mnamfahamu, mmemwona huyu binti sehemu yote. Watu wanasema kwamba hawakumuona Amanda hiyo sehemu. Basi usiku umeingia na wamerudi nyumbani pale pasipokuwa na majibu ya kwamba Amanda ameenda wapi. So wanajiuliza hapo kwamba tunafanya vipi. Wamepigia simu polisi, lakini polisi walikuwa hawajarejesha majibu kwamba Amanda amepatikana mavipi. So jamaa yetu Nelly akasema kwamba mimi siwezi nikalala, inabidi niingie usiku hapa mtaani niweze kumtafuta Amanda kwa sababu huu ndo wakati ambao ni mbaya sana. Ni bora mchana anaweza akawa safe, sasa hivi itakuwa ni wakati mbaya sana kwake. Mzee akasema kwamba utakuwa salama peke yako. Nelly akasema hamna shida, mimi ngoja nichukue gari yako alafu naingia zangu mtaani. So akawa ameingia kweli mtaani na tunamwona Amanda hapa alikuwa anatembea zake na ghafla bwana kuna vijana wawili wakawa wameona hii piskali inatembea usiku peke yake vipi? Wakawa wameingia na tamaa wanataka kumbaka Amanda hapa. So Amanda akaanza kukimbia baada ya washikaji kuanza kumkimbizia. Bahati nzuri bwana Nelly pia anatokea hapa, alikuwa na gari, anamuona Amanda anakuja usawa wake, akawa amesimamisha gari na anamwambia Amanda, vipi vipi, kuna kitu ambacho kinaendelea? Amanda anasema nilikuwa nafukuzwa na vijana, umeona. So jamaa yetu akawa anamueleza kwamba unajitafutia matatizo mwenyewe, kwa nini unafanya haya yote? Huo ni ubinafsi. Yaani unakimbia nyumbani hujafukuzwa, umeondoka mwenyewe, alafu huku nje unaonekana kama vile umefukuzwa, umeona? Sio kitu ambacho ni kizuri. Hebu angalia, mimi hapa ni mtoto halisi ama mtoto halali wa yule mzee, lakini wewe umeshaujua ukweli wote, lakini angalia mapenzi yote ambayo alikuwa anakupatia. Mimi wakati huo nilikuwa zangu kijijini, sielewi hata kama nina baba. Wewe ulikuwa na baba yangu na una enjoy huko maisha mjini. Mimi hata sija complain hayo yote, nimekuja hapo nikaona ni wakati sahihi wa kuweza kuendelea na maisha mengine, lakini wewe baada ya kuniona mimi na kujua mimi ni mtoto yule mzee, umeanza kuingia na tamaa. Sasa unataka uendelee kuishi yale maisha mwenyewe pale ndani, unadhani utakaa mwenyewe bila familia? Hebu acha ubinafsi wako, ingia kwenye gari turudi nyumbani. So Amanda pale maneno akawa amemuingia baada ya jamaa kumwambia maneno makali sana. So akawa amekubaliana hayo mambo, akawa amekumbatiana hapo na alikuwa tayari kwa ajili ya kurudi nyumbani. Tunamuona hapa jamaa yetu alikuwa anawaza bado huku nyumbani, yani mzee anawaza binti yake atapatikana kweli. Ghafla anaingia hapo na Nelly na akakimbilia moja kwa moja kwa babake akamkumbatia akasema, wewe Amanda ulikuwa wapi? Mbona unanipa pressure mimi? So Andrea akamwambia Nelly, umempata wapi? Akasema nimempata huko mtaani, alikuwa anatembea peke yake. So akasema okay, hebu angalia kaka yako the way anakupenda. Yaani muda wote ameshindwa hata kulala, amekuja kutafuta. Kwa nini usionyeshe haya mapenzi pia kwake? So Amanda kaahidi kwamba atajirekebisha na atawapenda hapa watu wote, ataacha ubinafsi wake ule pale.
So wakawa wamekumbatiana hapo na ikawa happy family tena. So leo asubuhi tunakuja kumuona Nelly akawa amemwandalia chai Amanda pale kama kaka mkubwa, kama amempelekea chumbani kwake pale, anasema amka princess, uweze kupata chakula cha asubuhi. So Amanda ameamka anaona da, kumbe mapenzi bado yapo kwenye hii familia. Nilikuwa nahisi huyu jamaa anaweza akanichukulia furaha yangu yote, lakini jamaa pia akaanza kuonyesha upendo kwake yeye. So amekula hapa na wakawa wanaonyesha furaha kwa pamoja. Na huku mzee bwana leo alikuwa amemwandalia yule mwanamke Andrea, kwa sababu ameweza kukizi vile vigezo vyote vya kuweza kumudu Amanda. So leo hapa amemwandalia zawadi hapo chumbani kwake, ameandika marry me, yani aweze kukubali waweze kufunga ndoa. Na Andrea anaingia hapa baada ya kutoka kazini, anakutana na hilo bango kubwa kabisa hapo. Haamini, anashangaa, he, kwa nini umefanya hivi? Jamaa yetu anatokea anasema nimefanya hivyo kwa sababu nimeona wewe ndo mwanamke sahihi wa kuwa na mimi maisha yangu yote, so unaweza ukawa mke wangu. Akawa amemuonyesha pete pale. Basi Andrea akawa amefurahi sana, amekumbatiana naye na watoto walikuwa wanajua hii plani nzima. So amekuja hapo akawa anafurahi sana kwa pamoja, anasema haya jamani, haraka haraka tunataka ndoa hiyo. So akawa amefurahi kwa pamoja, amekumbatiana na movie ikawa imeishia hapo. So unaweza ukaona kutokea kwenye drama mpaka familia ikaungana ikawa pamoja na furaha ikatawala kwenye hiyo nyumba. Niambie kwenye comment section kupitia hii movie umejifunza nini hapo chini. Mimi naitwa Lil CK, by the way usisahau kunifollow pale Instagram na TikTok, lakini pia usiache kusubscribe kwenye channel hii hapa. Thank you for your time, thank you for watching, bye bye. For watching, bye bye.